Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bada pia unayo nafasi ya kuweza kuniandikia unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu katika upande wa comment kama ilivyo kawaida yetu. Bana, unafahamu kuhusiana na usajili hapa nazungumzia ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Unazungumzia mambo ya kuweza kuhamisha vyuma kutoka huku kuelekea kule na kuweza kuuza. Sasa unafahamu kuhusiana na kile ambacho wanachokutana nacho sasa hivi klabu ya Young African, unaambiwa kwamba usajili unafanyika, usajili makini kabisa, usajili wa kwenda shule. Ukiweza kushuhudia tayari wameshaweza kutambulisha majina mawili ya wachezaji wa kimataifa. Hapa nazungumzia Okra Majiki pamoja na unazungumzia Joseph Gaile, miongoni mwa wachezaji kutoka kule Ivory Coast. Huyu ni namba 9 ambao Yanga wameweza kumsajili. Sasa umeweza kusikia kutoka upande wa pili, hapa nazungumzia wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, baada ya kuweza kutambulisha nyota mpya namba 9 kabisa, na wao wakaweza kumtambulisha Kulibali ambaye anakuja kuweza kuongezeka katika safu ya ushambuliaji ya klabu ya Simba. Sasa Simba unaambiwa kwamba wamefikia hatua ya mwisho kabisa na mshambuliaji wao. Hapa nazungumzia Jean Baleke. Unafahamu kabisa Baleke alikuwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi na ameweza kukipiga mwingi kweli kweli katika msimu huu na msimu uliopita na kuweza kufanya vizuri ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini Simba unaambiwa wamefikia makubaliano ya pande zote mbili kuweza kufikia tamati kati ya ndoa ya Jean Baleke na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Na sasa Jean Baleke unaambiwa tetesi zinavyoeleza ni kwamba miongoni mwa vigogo ndani ya klabu ya Young African wanataka kuweza kufanya umafia wa kuweza kumchukua Jean Baleke kuweza kuongezeka ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, kwani wanaamini ya kwamba bado ubora wa Jean Baleke uko vizuri na kila mtu angependa kuweza kuendelea kumuona akicheza ndani ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, na wanaimani ya kwamba ataweza kuwasaidia katika mchakato wao wa kuweza kufanikisha kwamba watatetea taji lao la ligi kuu ya soka ya Tanzania bara na kuweza kufanikiwa kuweza kufikia hatua nzuri ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, ambapo sasa hivi Yanga wapo katika hatua ya makundi na wana alama 5 wakiwa nazo mfukoni. Kauli ya Baleke, yeye anasema ya kwamba ananukuu kile ambacho alichokisema baada ya Simba kutangaza kuweza kuvunja mkataba naye. Yeye anasema kwamba yeye yupo tayari kwenda kudondoka katika timu ambayo itajitokeza, na kama itakuwa tayari kuweza kutoa ofa ambayo itakuwa nzuri kwa upande wake na klabu ambayo itakuwa na hali nzuri ya kiuchezaji, yani kwamba ipo katika nafasi nzuri na yeye yupo tayari kwenda kucheza mahali popote, haijalishi ni ndani ya Tanzania ama ni nje ya Tanzania, hata iwe ni Yanga, yeye anasema kwamba yupo tayari kuweza kucheza msimu huu ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Kwa hiyo sasa hivi kilichobaki kwamba ni vigogo wa klabu ya Young African kuweza kusikiliza kauli ya mchezaji kama yeye yupo tayari na ameshaweka wazi kwamba yupo tayari kuweza kuichezea klabu yoyote, haijalishi hata kama ni Yanga ambao ni wapinzani.
Wa wekundu wa Msimbazi anakuambia kwamba yeye yupo tayari kuweza kuitumikia klabu ya Da Young African. Sasa Yanga ndo kitu ambacho anasubiriwa kuweza kutoa tamko rasmi. Je, wako tayari kuweza kumsajili Jean Baleke kuweza kuitumikia klabu yao ya Da Young African? Tusubiri kuweza kuona taarifa rasmi ni ipi ambayo itakayotolewa kuhusiana na Jean Baleke.